Libarikiwe sana.
Amen.
Wewe na mimi, ama wewe binafsi ndiye unayekwenda na kuchagua. Unachagua kile unachotaka. It is you and I to choose life, to choose what we want in our life. Na haya mambo yote inatendeka in the platform of prayer. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Choosing your tongue for long life. You are the one to choose long life for your parents, children, relatives, and all what is around you. You can choose life for them. Jina la Bwana libarikiwe sana. Psalms 34. Zaburi ya 34. Zaburi ya 34. Na kama mtu amefika hapo, naomba anisomee kwa lugha ya Kizungu. Psalms 34. Zaburi ya 34 mstari wa 12 hadi 13. Hiyo mistari miwili. Using your tongue for long life. Using my tongue for my long life. Using your tongue for good life. Kuna mtu amefika hapo? Soma kwa Kizungu. Psalms 34 verse 12 to 13.
Psalms 34 verse 12.
To 13. Sikiliza kwa makini.
Whoever of you loves life and desires to see many good days, keep your tongue from evil and your lips from speaking lies.
13. Umesikia haya maneno? Ngoja nikutafsiria Kiswahili kama hiyo Kiingereza imekupata. Imekupita. Kwa sababu hata Kiingereza nacho hata watu wanasoma Kizungu, lakini Kizungu inategemea ile pesa umelipa. Kama umeona umelipa pesa nyingi, ujue Kizungu hakitakupita. 12 inasema namna hii: ni nani mtu yule apendezwae na uzima, apendezwae na siku nyingi, apate kuona mema? Jina la Bwana libarikiwe sana. 13. Uzuie ulimi wako na mabaya na midomo yako na kusema ila. Jina la Bwana libarikiwe sana. Translation yako inaenda sawa sawa. David, translation yako inaenda translation ya ni nani huyu anayependezwa na kuona uzima? Ni nani huyu anayependezwa na kuona afya nzuri ndani ya biashara yake? Ni nani huyu anayependezwa na kuona akiwa amefika umri wa miaka 100 na kuinama kwa sababu ya uzee na kukaa na utajiri wa miaka mingi? Ni nani mtu yule anayependezewa na kuona uzima na maisha marefu? Daudi akiandika kitabu hiki imekuja kwa njia ya swali. Ni nani mtu yule apendezwaye na uzima? Who is that person? Who is that boy? Who is that girl? Who is that mama? Who is that father? Jina la Bwana libarikiwe sana. Apendezwaye na uzima, apendaye siku nyingi apate kuona mema. Yaani uishi katika ulimwengu huu miaka 100 unavalia ile nguo unataka, miaka 80 unakula kile chakula unapenda, miaka 60 unakula kile unachopenda, miaka 120 unadunga ile nguo unapenda. Ni nani huyu anayetaka kuona kuwa na uzima, kuwa na siku nyingi ili akiona mema? Maana kuna mtu ambaye anaweza kuwa na miaka mingi lakini afurahii ile miaka, maana magonjwa na maradhi imemzunguka, shida, taabu na mashaka zimemzunguka. Lakini siku hii ya leo Mungu wetu ni wa ajabu, amenena nasi kwa njia ya undani. Maana kutumia ulimi wako na mimi kutumia ulimi wangu ndicho chanzo cha mimi kuishi maisha mazuri. Aukamate ulimi wake na akazuie mabaya, autei ulimi wake na akanena ya mbinguni, autei ulimi wake na akajatabilie mambo mazuri, akaseme mimi nitakuwa na afya, mimi magonjwa si sehemu yangu, mimi maradhi si Sehemu yangu, watoto wangu, hakika maradhi na magonjwa si sehemu yao. Baba yangu na mama yangu, ninaomba Mungu wa mbinguni, maradhi na magonjwa si sehemu yao. Ni nani mtu huyo apendezaye na kuona uzima? Nani mtu huyu? Nani mama huyu anayependezwa na kuona maisha mengi na kukaa miaka mingi na kuishi kwa furaha? Ukiwa miaka 50 wewe unaona mema, ukiwa miaka 70 unaona mema, ukiwa miaka 80, miaka 90 watu wanasema kama tuna shida fulani twende kwa mama fulani. Uko na umri wa miaka 100 lakini unaona mema, uko na miaka 100 unaona mema. Jina la Bwana libarikiwe sana. Wapendwa wangu, we can use our tongues. Unaweza ukatumia ulimi wako, ninaweza nikatumia ulimi wangu, na tunaweza tukatumia ndimi zetu kwa wale watu wanaotusurround na tukawatakia maisha mema. Maana Biblia inasema wale tutakaowafungua watafunguliwa, wale tutakaowafungia nje watafungiwa nje. Haya ni maandiko Yesu Kristo ametuahidi, akatutuma katika ulimwengu huu na akasema, nendeni ulimwenguni mkaponye, na ikiwezekana nendeni ulimwenguni mkafufue. Biblia inasema hatuwezi sasa kumngojea Yesu ama kumlaumu Yesu ni kwa sababu gani afufue, maana amekutuma wewe na ametuma mimi. Nendeni ulimwenguni mkaweke mikono juu ya wagonjwa na watapata afya. Nendeni ulimwenguni mkanene mausia yangu juu ya viumbe vote, na wakisikia watahifadhika. Nendeni ulimwenguni mkaponye na hata kufufua. Lakini kwa nini watu hawafufui? Na Yesu alisema nendeni ulimwenguni mkafufue. Hata kazi ya kufufua sasa haiko mikononi mwa Yesu. Kazi ya kufufua haiko mikononi mwa Yesu. Kazi ya kufufua watu, kazi ya kuponya watu, kazi ya kuishi maisha marefu haiko mikononi mwa Yesu, iko ndani ya vinywa vyetu, iko ndani ya kinywa chako. Maana Yesu hatashuka mbinguni na kuja kuishi maisha yale aliyoishi hapa ulimwenguni, maana aliishi maisha, na alipoishi maisha haya aliishi miaka michache sana na akafa akiwa kijana, akafufuka akaenda kwao. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Hebu fikiria, Yesu miaka 33 alikuwa amefanya kila kazi ambaye Baba alikuwa amemwagiza akafanya. Na Yesu katika hiyo miaka 33 alipokaa hapa na njama za kumalizwa, kuuawa zilipokamilika, Yesu hata hakuona 35 years katika dunia hii na katika mwili huu. Yesu hakuona 50 years. Ili Yesu alichapa hiyo kazi ambaye Baba alimsaidia na akaacha impact. Maana ile kazi Yesu angefanya, kama Yesu angekaa hapa ulimwenguni kama miaka 60, miaka 100 mpaka azeeke, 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 hapa Voi haungeweza kuona kaburi, haungeweza kuona ile hospitali ya Voi ingekuwa imefungwa na maybe ingekuwa ni hoteli. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haya mahospitali mengine nayo watu wanafungua chemist zote, hatungekuwa na chemist. Maana Yesu alibeba uponyaji popote pale Yesu alipokwenda alitenda mema. Alipokanyaga kando ya ufuo wa bahari, akaletewa watu wakiwa kama mchanga wa bahari, akawaangalia, akawahurumia, akawaponya wote. Na kama maeneo hayo ilikuwa na hospitali, hakukuwa na furaha. Kwa hiyo Yesu akatumia muda mfupi katika ulimwengu huu. At the age of 33 years Christ died na aliacha impact. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Huwa ninafikiria Yesu miaka 30 amekaa hapa. Yesu amefufua, Yesu ameponya, Yesu amelisha watu, Yesu ametiisha mapepo, Yesu amefungua wana wazimu, Yesu amekomesha wanawake waliokuwa wanatokwa na damu, Yesu aliponya wanawake wengine ndani ya makanisa walikuwa wamepinda migongo yao. Yaani Yesu alifanya kazi, yaani kazi zozote zile alifanya mpaka tunaziona ni kana kwamba amefanya jana. Maana Yesu alitumia ulimi wake kwa njia iliyofaa. Walipomchapa alisema waache, maana hawajui wanalolitenda. Walipomtemea mate, waacheni, maana hawajui wanalolitenda. Alipokuja akakataliwa na watu walio wa kwake, Yesu hakukasirika. Ni kwa nini jamani watu wangu wananikataa? Ni kwa nini hata watu wangu hawanipatii nafasi? Yesu katika ulimwengu huu, Biblia inasema mwanadamu, wanyama wa porini, mboya wote na ndege wa angani wana viota vao, yaani, lakini mwana wa Adamu ana mahala hata pa kuweka kichwa chake. Jina la Bwana libarikiwe sana. Biblia inasema hivi, you can use your tongue for long life. I can use my tongue for long life. Na ikiwa naweza kutumia ulimi wangu kwa ajili ya maisha marefu, ninaweza kutumia ulimi wangu kwa ajili ya watoto wote, kwa ajili ya wazee wote, kwa ajili ya mama wote. We can use our tongue to declare long life in them. Jina la Bwana libarikiwe sana. Napenda maandiko haya. Ni nani mtu yule apendezwaye na uzima? Ni nani mtu yule apendezwaye na kuona miaka mingi? Ni nani mtu yule apendezwaye na kudumu kwa amani? Apendaye siku nyingi, apendaye miaka mingi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Apate kuona uzima, apate kuona uzima. Kwa hiyo yule mtu anayependa kuishi siku nyingi, na siku hizo nyingi siwe siku za taabu. Na unajua sisi tunaishi nyakati nzuri za Yesu, nyakati za Agano la Kale. Kuna mzee mmoja anaitwa Ayubu, aliishi nyakati mbaya mno, na nyakati zake ndizo ujumbe ulipokuja, mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke siku zake si nyingi, ni chache, nazo ni za taabu, ni za mashaka, ni za mambo mengi. Lakini mimi na wewe tunaishi nyakati za uzima, na Yesu akauportray uzima huu katika ulimwengu huu ambaye ulikuwa na watu nyakati za Ayubu, kukiwa na maradhi na magonjwa na misukasuko na mahangaiko. Yesu alipokanyaga ulimwengu huu katika agano, tunaona Yesu anapita katika njia fulani, anakuta mtu tangu kuzaliwa kwake anafungwa na nyororo mpya, mikono na miguu, na akifungwa anakata kama anakata karatasi. Na alikuwa life yake ni makaburi, hajawahi kuona kitanda, hajawahi kulalia godoro, hajawahi kuwa na nini, ako makaburini na ni so violent. Yesu alipofika pale, yule mtu Yesu akatimua yule pepo, na yule mtu akavalia nadhifu na akavalia kisawasawa, watu wakawa hawaelewi. Tunaishi nyakati za kuona uzima. Yesu akatangaza uzima kwa wale waliokuwa ni wenda wazimu. Yesu kwa wale waliokuwa ni waonevu. Ndipo swala hili linakuja katika kitabu cha Zaburi ambaye kimeandikwa na babu yake Yesu, ukoo wa Yesu, Daudi mwana wa Yese. Hapo Yesu ametokea laini hii. Kwa hiyo mahali laini ya Yesu tuna trace mambo mazuri na mambo mazito, na ndiposa neno la Mungu linauliza hivi: ni nani mtu yule hapendezwaye na uzima, hapendezwaye na siku nyingi, hapate kuona mema? Basi uzuie ulimi wako, uzuie ulimi wako na mabaya, na midomo yako na kusema ila. Uache mabaya ukatende mema, utafute amani ukaifuatie. Jina la Bwana libarikiwe sana. We can use our tongue to become what God intended us to be. We can use our tongue to make sure our parents are in good health. We can use our tongue to speak better things upon our lives. Jina la Bwana libarikiwe sana. You are the one to choose. I am the one to choose. We are the right people to choose, even life for those who are dying in their daily sin. We are the right people to choose life for them. Jina la Bwana libarikiwe sana. You can choose long life. I can choose long life. We can choose long life even to our relatives.
Hatutaona relatives wetu na tuanze kusema hali yake imekuwa ni mbaya, sioni kama atatoboa, ni hapa tu ndiye panagonga. Hatutazungumza lugha kama hizo. We can choose long life to our brothers, to our sisters, to our own uncles, to our relatives. We can choose long life for them.
Amen.
Asifiwe mwana wa Mungu. You can choose your tongue to better your life. Ulimi huu wako unaweza kuutumia kwa kusema, mimi mwenyewe hapo mahali sikanyagi, mimi mwenyewe siendi hapo mahali, mimi mwenyewe hilo jambo nalosema sikubaliani nalo, maana sina nguvu. Mimi mwenyewe ulimi wako hauwezi kutoa mchango katika mambo kama. You can choose where to place your tongue. Unaweza ukachagulia ulimi wako mahala ambaye unastahili. Jina la Bwana libarikiwe sana. Unaweza ukachagua ulimi wako na ukasema, tulipita fulani akasema fulani ni mgonjwa, hata hajui kama atafika kesho. We can choose our tongue to cancel whatever the negative. I will declare life.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Tunaweza tukatumia ndimi zetu. Unaweza ukatumia ulimi wako kuhakikisha maisha yako yako vile wewe unapopenda. Tunaweza kuamua na ndimi zetu maisha yetu itakuwa namna gani. Unaweza kutumia ulimi wako na ukaamua maisha ya mtu ambaye ako mahututi. Unaweza tumia ulimi wako na ukaamulia mama yako, baba yako, ndugu yako, ndugu zako. Unaweza tumia ulimi wako na ukawaamulia mambo mazuri. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
You can use your tongue to better your life. James 3:6. Yakobo mlango ni wa 3 na mstari ni wa 6. Maandiko hayo itakusaidia kwa wakati unaofaa uone jinsi ilivyo jambo la muhimu na jambo la busara kutumia ulimi wako kwa njia inayofaa, kwa njia inayostahili, kwa njia ya kumpendeza Mungu. Maana watu wanapodeclare negatives, wewe hauko pale na uanze kuimba pambio ya watu wanaosema negative. Uko pale kucancel yale mambo watu wanaosema fulani hawezi kuishi siku nyingi, maisha fulani iko hatarini. We can choose our tongue to declare positive things upon our brothers, our sisters, and them people, those who are dying in their dead sins. Jina la Bwana libarikiwe sana. James 3 and verse 6. Mtu atusomee. Mtu atusomee kwa ufupi. Mtu atusomee Yakobo.
Hali kadhalika ulimi ni kama moto, umejaa maovu chungu nzima. Unao nafasi yake katika miili yetu na kueneza ubaya katika nafsi zetu zote. Huteketeza maisha yetu yote kwa moto utokao jehanamu wenyewe.
Tusomee kwa Kizungu. Hebu soma kwa Kizungu. Sikiliza kwa makini haya maandiko na uandike na ukasome. Kwa sababu ulimi unaweza kutusaidia na ulimi unaweza kutupeleka katika hatari. Hebu tusome kwa Kizungu. Yakobo mlango wa 3 mstari wa 6.
The tongue also is a fire, a world of evil among the parts of the body. It corrupts the whole body, sets the whole course of one's life on fire, and itself set on fire by hell.
Bwana Yesu asifiwe. Ulimi can spoil my life. Ulimi unaweza ukaspoil the entire life of a person. Ulimi unaweza ukatunga vitu kwa uongo na vikaonekana ni vitu vya kweli. Na ulimi unaweza ukasema sikubaliani na mambo kama haya. Ulimi ni kiungo ambayo huwa kinacheza cheza ndani ya vinywa vyetu, na ulimi unaweza koka moto mpaka forest ama national yote ikauteketea na wanyama wote na kupatikana hasara kubwa. Jina la Bwana libarikiwe sana.